Hola.
Naam, hii ni Real Media. Habari kubwa leo ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kuna habari ambazo zinasambaa katika mtandao wa kijamii ambazo zikimuonyesha mchezaji wao mahiri Tuisila Kisinda ambaye anaonekana anatimkia katika klabu ya kule nchini Morocco. Sasa tumejaribu kufuatilia kwa karibu tuweze kuona kama habari hizi zina ukweli kiasi gani. Sasa nakwenda kukupitisha katika sehemu ambazo kujaribu kuona kama kweli habari hizi zinakuwa zina ukweli kiasi gani, kama kweli Tuisila Kisinda amekwenda Morocco na kuondoka katika klabu ya Yanga na pia kama aenda huko tayari ameshatambulishwa katika hiyo klabu. Hizo ni moja kati ya mambo ambayo tutaenda kuyafuatilia kwa sababu habari imekuwa ikionekana sana katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram, ambapo ukipita katika sehemu mbalimbali unaweza kuona mtandao wa Instagram watu wengi wameweza kuposti na watu wengi wamejaribu kutoa hisia zao kuhusiana na mchezaji huyu mahiri wa klabu ya Yanga kuonekana kwamba anaondoka. Lakini pamoja na hayo tunakwenda kucheki pia wachezaji wa Yanga ambao watakaosalia na wachezaji ambao wanaondoka katika kikosi chao cha kwanza cha timu hiyo ya Yanga, ama unaweza kaita timu ya wananchi. Sasa kabla ya kwenda huko, basi nikukumbushe unaweza kusubscribe channel hii na pia unaweza ukacomment na ukashare video zetu. Na unapo subscribe basi hakikisha kwamba unabonyeza alama kengele ili kila tunapoweka video mpya basi moja kwa moja tunaweza na wewe unakuwa unapata kuona kile ambacho tumeweza kukiweka. Sasa moja kwa moja tunaenda hapa, tunakwenda kuangalia katika vyanzo vikubwa ambavyo tunaviamini na ambavyo ni vyanzo ambavyo vinaaminika katika klabu ya Yanga na ni vyanzo ambavyo vikiandika taarifa kuhusu Yanga basi kwa 90% ama 100% inakuwa habari ya kweli kabisa. Chanzo cha kwanza tunakwenda kuangalia katika Yanga wao wenyewe, tunakwenda kutizama katika Yanga wao wenyewe katika official page yao. Katika official page yao Yanga hawajaposti chochote kwanza kama kuondoka kwa mchezaji huyu Tuisila Kisinda. Kwa hivyo inamaanisha wazi kwamba mchezaji huyo bado hajaondoka katika klabu hiyo, ingawa kuna maneno kwamba mchezaji huyo huenda akaondoka, na mpaka sasa wanasema kwamba ameshapanda ndege na kuondoka nchini Tanzania. Na kumetokea uvumi tu ni kwamba baadhi ya watu wamejaribu kwenda katika makao makuu ya klabu na kujaribu kuhoji kwa nini mchezaji huyu anaondoka, lakini taarifa hizo sio za kuthibitika. Sasa chanzo kingine tunakwenda kuangalia chanzo kingine inaitwa Yanga WhatsApp makao makuu. Hili ni grupu la Yanga WhatsApp makao makuu ambalo ni grupu hili huwa linatoa taarifa za kweli kwa 100% zinazohusu klabu ya Yanga. Kwa taarifa zinazohusu klabu ya Yanga, grupu hili huwa wanatoa taarifa nyeti na ni taarifa muhimu sana. Sasa wao wameandika na wameweza kumposti mchezaji Tuisila Kisinda akiwa na viongozi wawili wa klabu hiyo ya nchini Morocco, lakini hiyo ni picha ambayo imeweza kueditiwa ambapo wao wenyewe wanavyodai. Sasa hapa wanasema kwamba ukweli ni kwamba Kisinda hata Morocco hajafika, japo klabu imethibitisha kumuuza, lakini kuwadanganya watu kupitia picha kwa Kisinda katangazwa sio jambo jema. Kisinda hata Morocco bado hajafika, ila waandishi wetu wa Tanzania wamekosea kufanya hivyo. Kwa hivyo ndivyo wao Yanga WhatsApp makao makuu walivyosema issue ya Tuisila Kisinda kwamba hata Morocco hajafika, anavyosema kwamba hata Morocco hajaweza kufika. Kwa hivyo bado hajatangazwa rasmi na klabu hiyo ya huko nchini Morocco kwamba ameweza kuuzwa katika klabu hiyo. Kwa hivyo picha ambayo unaiona hiyo ya kwanza si picha halisi ya Tuisila Kisinda, kwa sababu kama ameondoka leo haiwezekani afike leo leo na kuanza kupiga picha na kutambulisha. Nafikiri swala lingekuwa kesho au kesho kutwa, kutokana na lazima upate vibali, labda working permit na vitu vinginevyo, na kukaa kujadiliana kwamba ataishi namna gani, vitu kama hivyo. Lakini sasa hawa ni Yanga WhatsApp makao makuu ambao wameweza kuposti hiyo, na pia wameposti picha ya pili ambayo unaweza ukaiona hapo mbeleni ikimuonesha mchezaji huyu mwingine ambao viongozi wale wale na sehemu ile ile wamekaa nayo wakiweza kumtambulisha. Kwa hiyo hiyo ndio picha halisia ya mchezaji huyo. Hiyo ya aliyowekwa hapo Tuisila Kisinda sio yeye ambaye amepostiwa hapo. Kwa hiyo ukitaka kuamini pia unaweza kuangalia katika sikio lake la mkono wa kushoto, unaweza kuona kuna mstari mweupe hivi. Kwa hivyo hata ukiona nywele zake pia unaweza ukagundua kwamba picha hiyo imeweza kueditiwa. Au ni Yanga WhatsApp makao makuu ambao wameweza kuandika hivyo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kwamba Kwamba mlisi wa Tuisila Kisinda anaitwa Jesus Moloko, inasemekana ndiyo mlisi wa Tuisila Kisinda. Huyu ni mchezaji naye ambao wa Yanga wanaonekana kumsajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba atakuwa mrithi wa Tuisila Kisinda. Lakini hiyo ni habari tu ambayo ameweza kupostiwa. Kwa hivyo ni kujaribu kuona tu kama Tuisila Kisinda kama ataondoka, manake huyo ndo atakuwa mrithi wake katika klabu hiyo. Hizo ni habari ambazo zimehusiana na Tuisila Kisinda kuondoka nchini Yanga, lakini kuondoka hapa katika timu ya Yanga na kwenda kule nchini Morocco. Lakini taarifa tu ni kwamba ni kweli mchezaji huyo ataondoka na ataendelea na klabu ya Yanga, kwa hivyo atakwenda kucheza pale nchini Morocco. Lakini picha inayosambaa si kweli kwamba ni yeye mchezaji huyo Tuisila Kisinda, na kama kutakuwa na taarifa nyingine, basi nafikiri wahusika Yanga ataweza kuweka wazi kwa wananchi wao na kwa mashabiki wao. Sasa tunakwenda kuangalia habari ya pili, ambayo habari ya kwanza tumeshaiona Tuisila Kisinda kujaribu kuhusishwa na kuondoka katika klabu ya Yanga na kwenda nchini Morocco, na hiyo picha ambayo imewekwa hapo nilivyokuonesha ya kwanza, na picha ya pili ndo ya mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu hiyo ambayo ndo official, ndio hiyo picha ambayo imeweza kueditiwa na kuweza kuwekwa Tuisila Kisinda. Sasa tumemalizana na habari hiyo. Kama nilivyokuambia awali, tutakuwa na habari mbili. Habari ya kwanza ni kuhusiana na Tuisila Kisinda na hiyo picha kuhusishwa kwenda pale nchini Morocco. Sasa tunakwenda katika habari nyingine, nilivyokuambia ni kwamba tutaangalia wachezaji wa kikosi cha kwanza wa Yanga ambao watabaki na wachezaji ambao wataondoka klabuni hapo. Sasa hapa tunakwenda kutizama Shikalo hatokuwepo tena na Yanga, Lamine Moro hatokuwepo, Mukoko atabaki, Kisinda anaondoka, Haruna kaondoka, Carlinhos kaondoka, Sapong anaondoka, Yakuba atabaki, Fiston ataondoka, Ntabonzongiza huyo anamuita antibiotic naye ataondoka klabuni hapo. Hivyo kama nilivyoweza kutaja, hicho ni kikosi cha wachezaji ambao watabaki na wachezaji ambao wataondoka katika klabu ya Yanga. Naweza kurudia, Shikalo anaondoka, Lamine Moro anaondoka, Kisinda anaondoka, Haruna, Carlinhos, Sapong pamoja na Fiston na Ntabonzongiza. Wachezaji ambao watakobaki katika hao wataja, anabaki Mukoko na Yakuba Sonye. Hao ndio wachezaji ambao watabaki katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Dar es Salaam Young Africa, hao ndio wachezaji ambao wataweza kubaki katika kikosi hicho. Na taarifa hiyo tu kwa kuongezea ni kwamba Yanga imeachana na magolikipa wake wawili, Mkenya Faruku Chikalo na Metacha Mnata, baada ya mikataba yao kumalizika. Kwa mujibu wa kaimu katibu mkuu wa klabu Haji Mfikiro, amesema wamezingatia mapendekezo ya mwalimu. Hivyo ndivyo navyoweza kusema. Kwa hivyo wataondoka rasmi yao sasa, Faruku Chikalo pamoja na Metacha Mnata katika klabu hiyo ya Yanga. Hiyo ndo taarifa ambayo nimekuwa tumekuletea, hizo taarifa mbili kati ya Tuisila, ya kwanza Tuisila Kisinda kuhusishwa kuondoka nchini kwenda kujiunga pale na klabu hiyo ya Morocco, lakini pia na kikosi cha wachezaji ambao watabaki Yanga na wale ambao wanaondoka. List ya wachezaji wanaondoka na wanaobaki. Bye bye, tukutane katika habari nyingine. Asanteni sana.